Ndio maana nimeandika kwenye maandiko yangu kadha wa kadha.
Eh.
Na nilikataa hapa siku Simba waliposema hawakuwa na mpango na mchezaji.
Na mtu mmoja anaitwa
Sio kweli.
Eh.
Madaraka Malumbo ameniandikia, amenitumia ile posti ambayo Jemedari uliandika.
Eh. Eh.
Anasema uliandika kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nani? Viongozi wetu wa soka hasa vijana wanapaswa wawe waadilifu kwenye mambo yao. Hizi picha tunazoonyeshwa mtandaoni kuhusiana na Aziz Ki kweli zimepigwa juzi, jana au leo nchini Ivory Coast? Huyu mwanamama anayeonekana ni wakala wa mchezaji tunamgombea kweli? Hivi vyote ulioji hivi.
Yes. Yes.
Eh.
Hizo ni hojaji na create.
Bwana Madaraka anakiri bwana.
Nilipaswa kujibiwa tu. Nilipaswa kujibiwa tu kwamba
Yeye alipaswa ajibiwe.
Eh.
huyu ni fulani, hiki ni hiki, hiki ni hiki, hiki ni hiki.
Eh.
Simple. Nikasema watu wathibitishe kwamba Azizi amesajiliwa. Shida ni nini hapo?
Sasa
Kunithibitishia kwamba Azizi amesajiliwa?
lakini watu sio wamethibitisha kwa kutoa nyara.
Ngoja, ngoja, unajua.
Unajua ilifikia hatua watu wakavujisha mkataba
No. Wakavujisha mkataba. Sasa ngoja mimi niseme kitu. Kwa nini nilisema vile na sikuisema Yanga, nilisema hakuna timu Tanzania imemsajili. Kwa sababu Simba walisema hapa kwamba hawakuwa na mpango na Aziz Ki, ambayo sio kauli ya kweli. Sio kauli ya kweli hata kidogo.
Simba walikuwa wanamtaka.
Yes. Sio kauli ya kweli kwamba hawakuwa hamtaki. Na mimi nimeandika leo kwamba sio kweli kama Simba walikuwa hamtaki.
na wameshindwa
Sawa? Yes, ambao ni kitu cha kawaida. Ambayo kwenye mpira wetu ni kwenye mpira ni kitu cha kawaida. Unajua sisi tunachukua vitu vingine na kuviona kama ni dhambi kwenye mpira, wakati ni vitu vya kawaida kabisa. Wewe kumgombea mchezaji na timu nyingine wewe ukashindwa, sio dhambi. Ni kitu cha kawaida. Tunaona timu kibao duniani zinatokea hivyo. Sasa viongozi wetu sisi wanajiaminisha kwamba wao wakimtaka mchezaji lazima wampate, wakizidiwa maarifa na timu nyingine wao wanajiona kama wamekufa kabisa, wao hawafai.
wameshindwa kufanya kazi.
Hapana. Hapa ndani yake kuna mapenzi ya mchezaji. Inawezekana anapenda kuja kucheza timu nyingine, haipendi timu hii. Wakati Hazard anahitajika Chelsea.
Sasa
Aha.
Tumeona hapa Chelsea ilivyokuwa inamhitaji Rafinha. Mchezaji ana mapenzi ya sehemu nyingine, sasa mimi nataka kwenda sehemu fulani.
Tena umetoa mfano mzuri wa Chelsea na Rafinha.
Yeah?
Chelsea walitoa hela nyingi kuliko Barcelona kwa ajili ya Rafinha, lakini mchezaji mwenyewe kaitaka Barcelona.
Kuliko Barcelona. Shida ni nini hapo? Kwa hiyo viongozi wanapaswa kukubali kwamba hapa sisi tumefanyaje? Tumeshindwa, tumezidiwa, wenzetu wamefanikiwa, wewe utakwenda kushinda sehemu nyingine. Hivi vitu.
Ulikuwa na shaka na zile picha wakati ule zilizopostiwa za Hersi kwamba ni kweli za wakati ule?
Yes.
Eh? Na ndio maana ukahoji.
Yes. Yes. Ulitakiwa uthibitisho tu. Kwani kuna shida gani?
yani
Kulitakiwa uthibitisho tu. Kwani mimi nikihoji hii picha ya Maulidi kweli kapiga
unajua mimi nikikwambia
Ya leo hii.
leo? Si nithibitishie tu.
Bana, ni kweli nimepiga leo na nimevaa kanzu.
na kauli yangu.